Ladies and gentlemen,
Karibu, karibu kwenye chimbo lenye mapinduzi ya fikra yenye malengo adhimu na mbinu nyingi za kuwa shujaa katika kila unachofanya.
See, this is good right here.
Chimbo School of Thought.
Asante, kama tulivyokuambia ndani ya chimbo tunaendelea kuchimbua madini na mahali zote tumetembea kwenye utaifa. Wakili akawa mkali pale akasema kabisa kwamba sikizeni niwaambie ndugu zangu, habari ya naomba naomba kwa mtu ambaye sio sawa kwamba ni wajibu wake kufanya, bora tutumie lugha moja ya kistaarabu kwamba kwa kweli tunahitaji moja mbili tatu. Tungeweza kutumia nataka, lakini kidogo kwa sababu hatujaumbwa hivyo, hatujatendewa hivyo na hatujakuzwa hivyo, tunaweza tukashindwa na ikawa ngumu sana kwa very rude kusema nataka, lakini wenzetu kuna wanatumia nataka. Kwa hiyo tutamani tu na sisi kama Watanzania tuweze kufahamu kwenye kama viongozi wana wajibu wa kutufanyia vitu, tusiwaambie tunaomba, tuambie tunahitaji ili iweze kuwa vizuri zaidi. Lakini leo tunapiga story pia na anaitwa Daktari Heri Mwandolela. Huyu bwana amefanya Doctor of Medicine miaka mingapi baba hesabu? Doctor of Medicine miaka mingapi? 5, 6 na wa internship. Hiyo naijua.
Doctor of Medicine miaka 6.
5 darasani, mmoja wa vitendo. Kwa hiyo ni 6.
Manake ni darasani hiyo.
Yeah. Na huo na akimaliza internship lazima afanyie mtihani wa leseni.
Shule hiyo. Umri wa mtoto mtoto sasa hivi darasa la pili, mtu anasoma.
Anasoma. Kwa hiyo huyo ndio Heri Mwandolela. Kwa hiyo lakini pia akafanya Master of Medicine inaitwa MMED in Internal Medicine and Master of Science in, saidie kusema ile ulikuwa umesema hapo kwa rahisi sana. Najua wewe ndio msomi wa St. Mary's. So umesema hapa.
Cardiology.
Kwa hiyo amefanya nini inaitwa Master of Science in Cardiology.
Cardiology. Kwa hiyo ni cardiologist.
Kwa hiyo masters ile ya medicine ni miaka mingapi? Nataka tu count.
Miaka 3 ile.
Miaka 3. Haya, na ile master ya science in cardiology.
Nao ni mitatu pia.
Sawa, kwa hiyo twende taratibu.
Kwa 3 3 6 mpaka hapo.
6. Jumlisha nini 6? Kule kuna 6 ile ya kwanza tukazoea ya MD.
Alafu kuna 6 ya 12.
Kuna 12 shule.
Bwana.
Alafu ana experience ya miaka 15.
3. Bwana.
Kwa miaka mingapi ya jumla? Experience yake kwa cardiologist anaitwa nini?
Cardiologist.
Cardiologist miaka 15.
Na unaposema Harris cardiologist, watu wengi wanaweza wasielewe. Lakini tunaweza tukazungumza kwa lugha ya kichimbo nyepesi kabisa.
Kwa kabisa. Hebu tuambie hiyo.
Unaona hili eneo?
Ile eneo ile linafanya tu tu
Unaona hapa panapofanya pup, pup, hapa kwenye moyo.
ndio mzee
Daktari yeye amedili na hilo eneo. Ni mtaalamu na ni specialist, ni daktari bingwa kwenye eneo la moyo.
la moyo. Lakini kadhalika pia yeye ni founder na managing director wa inaitwa Hair Meda Hospital. Kwa hiyo yuko hapa leo atupatie nywila. Karibu sana doctor.
Atupe password.
Atupe passwords za jinsi alivyokuwa amefika pale. Labda mimi nilikuwa najaribu kukusemea semea. Ukisema mwenyewe nafikiri yanaweza kana nachomoka. Mimi kwa na ukakasi tena inabidi niangalie nisome cardiologist.
Ukawi kujichanganya.
Kwa hiyo tupite hapo dokta mwenyewe zote hizo alafu sisi tufurahie pamoja.
Lugha za sayansi.
Asante Harris, asante Henry.
Shukran.
Nianze wapi?
Popote tuanze.
Labda mimi nimpe nani kidogo.
Umpe direction.
Daktari, una CV nzito sana. Yaani Harris alivyokuwa anaitaja ni CV nzito. Unajua CV nzito ni CV nzito. Tukitajwa tu hata kwa dakika moja ni nzito.
Sasa ngoja nikwambie, zamani nimekukatiza. Miaka 7 ya primary school, miaka 4 ya O level, miaka 2 ya A level, halafu miaka 12 ya kusomea chuo kusomea shule.
Nimekuambia nzito, unielewi. Naona unazidi kuongeza.
Ndio nataka kuichapia, nataka kuichapia.
Unajua ule mzani huwa una jiwe kubwa afu unaongeza na vijiwe vingine vidogo juu.
Kwani nimeongeza chip, kingine chip. Kwa hiyo shule peke yake tu, shule peke yake na maana 7 jumlisha 4 11 jumlisha 2 10 na ngapi?
Yes. 11 13 hiyo.
Jumlisha 12 shule.
12 25. Si ndio? Kwa daktari ametumia miaka 25. Hawa ndo wanaitwa bookworm. Bookworm ndo. Sasa daktari nilikuwa nasema yes.
Aendelea ulichotaka kusema.
CV yako ni pana sana na ni kubwa sana. Na unadili na eneo sensitive sana, nyeti sana.
Nyeti sana.
Mimi hata Mwenyezi Mungu wakati anatuumba, yani jinsi moyo ulivyoumbwa umbwa ukiuangalia, unaona na moyo ni kama ukiangalia hata mtu Tanisamee daktari, lakini tunasikiaga.
Yaani
Yaani hata mtu kujua kama yupo hai au hayupo hai, sehemu ambayo anapimwa ni kwenye moyo.
Moyo.
Ni kweli. Actually ndio kiungo cha kwanza kuanza kufanya kazi katika uumbwaji wa binadamu.
Apimwi jicho. Oh.
Ndio cha mwisho kuacha
Harris, unasikia? Kwa hiyo daktari anadili na one of the most sensitive areas of our body.
Kiungo cha kwanza kuanza kujua kama mtu yuko hai na kiungo cha mwisho kujua kama mtu ameishia.
Kwanza. Kwa sababu hata mtoto ukitaka kujua kwamba yuko tumboni kwa mama yake, ukitaka kujua ana mapigo yanakuwa wapi? Kwenye mguu. Of course mguu anaweza akakick, lakini kuna muda anaweza kawa amelala.
Yeah.
Sasa kipi hakilali?
Moyo.
moyo.
Kwa hiyo sasa daktari, kwa mtu ambaye amezaliwa Tanzania hapa, kumwambia huyu ni daktari bingwa wa moyo sio kitu kidogo. Naomba utuambie, I mean, ulianzia wapi? What was your lowest point? Ilikuwa ni mwaka gani kabla hujafika huku juu?
Asante. Nina umri wa miaka 51.
Wow.
Okay.
Very young.
Nusu ya hayo maisha yote.
Shule.
Nimeanza darasa la kwanza shule ya kijijini kwetu mkoani Iringa. Baadaye nikajoin shule ya sekondari ya Njombe iliyoko mkoani Iringa pia, ambayo siku hizi ni mkoa wa Njombe, iliyo form 1 mpaka form 4.
Yes.
Okay.
Baadaye nikajoin shule ya sekondari ya Kibaha Special School kwa miaka miwili kama A level.
Special school.
Then nikaenda Muhimbili nikajoin degree ya kwanza kama nilivyosema miaka 5, na mwaka wa 6 ni wa internship.
Internship.
Kabla hujakuwa approved kuanza kumshika mgonjwa na kumtibu, lazima uende mwaka mmoja wa kufanya kazi chini ya usimamizi wa mabingwa, then ndio unakuwa certified kwa daktari.
Kwa vitendo.
Baada ya hapo ndio nikajoin degree ya pili ambayo ndio ya Masters of Medicine in Internal Medicine.
Hii ulisoma wapi daktari?
Hii nilisoma Muhimbili. Degree ya kwanza nilisoma Muhimbili.
Muhimbili, yes.
Degree ya pili pia nikasoma Muhimbili.
Okay.
Degree ya tatu ndio nikasoma Masters of Science in Cardiology. Hiyo nilikuwa ni sandwich program ya nchini Tanzania mwaka mmoja, nchini Norway mwaka wa pili, na nchini India mwaka wa tatu. Una complete kwa na specialist wa magonjwa ya moyo.
Okay.
Okay.
Hapo ndio unaitwa cardiologist.
Cardiologist.
Na ili kwanza kuwa daktari wa magonjwa ya moyo lazima kwanza uwe umesoma internal medicine. Internal medicine ni bingwa wa magonjwa ya ndani.
Ndani.
Hiyo ndio internal medicine. Sasa hapo utasoma mambo ya moyo kidogo, figo kiasi fulani, mapafu, maini, njia ya chakula, ndio utumbo na vitu vingine.
Figo. Maini, mautumbo, utumbo huko.
Alafu baada hapo ndio unakuwa unachagua kitu hiki kimoja.
Hivyo vya ndani sasa unachagua kimoja.
Yeah. Lazima uwe specialist kwenye hilo kwanza, then unabidi uchague kiungo hiki kimoja.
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 Tusikie daktari bingwa wa figo, mwingine wa moyo, mwingine wa mapafu, mwingine wa maini, mfumo wa chakula, kama hivyo.
Moyo. Mfumo wa kupumua sio chakula.
Labda kuanzia wapi tumetoka kabisa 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 ni shule ya msingi ya kijijini kabisa.
Your lowest point kwenye maisha.
Shule ya msingi ya kijijini ambako tumesoma inaitwa Kibao au Kibaoni shule ya msingi.
Inaitwaje kama unaikumbuka? Njombe huko we.
Iko Mufindi, wilaya ya Mufindi.
Iko mfi. Okay.
Mufindi kwenye baridi kabisa kule.
Yeah, baridi sana. Kwa hiyo kule
Kwa ulisoma kule kwenye Mufindi huko kijijini darasa la kwanza mpaka la saba.
mpaka la saba. Kipindi hicho Henry, kuingia sekondari shule ya serikali ilikuwa ni kitu kigumu sana.
Serikali.
Sisi katika kata yetu tulifaulu watu wawili tu.
Kati ya wanafunzi wangapi?
Kata nzima.
Kata nzima.
Kata, okay, mwingine anaweza asielewe what could be.
Kata manake ni shule za msingi za vijijini zinakuwa zina kata kama 14, 15. Kwa hiyo katika kata nzima ili kuweza kwenda sekondari ya serikali tulifaulu wawili tu. Katika wawili katika shule yetu alafu na mwingine kwenye shule nyingine. Kwa hiyo kata nzima watu watatu.
Kwa kata nzima. Kwa hiyo hapo kata nzima lazima hizo labda ina shule kama 7, 8 mpaka 10 hivi.
Yes, mpaka 14.
Kwa wastani kama tuchukulie kama kila shule ilikuwa na darasa la saba 50.
Mpaka 14.
Maana yake unapiga hesabu 50 mara 7. Si ndio? Kwa hiyo ni 350 tuchukulie, si ndio?
300, 300 plus.
Kama ilikuwa ni 100, 700,000.
Kwa mfano.
Power.
Kipindi hicho ilikuwa ni ngumu sana kuingia shule ya
700.
Ya sekondari.
sekondari ya
Ni kweli.
Ina maana walikuwa labda marks za kufaulu zilikuwa juu sana, walikuwa uelewa wa wanafunzi pia ulikuwa juu sana.
ilikuwa no, ilikuwa shule ni chache.
Okay. Kwa hiyo ilibidi wachukue wanaofanya vizuri sana.
Actually tulikuwa tunasema umechaguliwa kuingia shule ya sekondari, sio umefaulu.
Cream.
Kwa sababu unaweza ukafaulu alafu wakaweka list afu wakakata mstari kwamba hawa.
Usichaguliwe.
Mstari.
Kwa mimi nakumbuka ile shule ilikuwa kila somo ilikuwa masomo matatu makubwa. Kila somo ilikuwa ni max 50. Mimi nilipata 147 kati ya 150. Ndio unapata nafasi ya kuingia sasa shule ya
Ulikosa tatu tu.
Baba.
sekondari.
Sione vimeumbwa.
Na alikuwa hana tuition, alikuwa kijijini,
Yuko kijijini.
Hatukujua tuition kabisa.
Kijijini hakuna tuition.
na kijijini wewe umeme ulikuwa hamna
Umeme hamna kabisa.
Na lugha pia haikuwa inapanda sana Kiswahili
ya Kiswahili.
Kiswahili no, bahati nzuri ilikuwa ni kuheshimiwa, wazazi wangu wote wawili ni walimu.
kipindi hicho.
Kwa hiyo hatukuwa tunashindwa kuongea Kiswahili, lakini of course English ilikuwa tunaenda kujifunza kwanza darasa la tatu.
Okay.
Mwalimu anakuja kwamba leo nimekuja kufunza kuhusu English. Tutasoma leo, sema this is Juma. Kwa hiyo yani so English inakuwa ni very far language.
Hivyo. Okay.
Yani so nikamaliza pale nikachaguliwa kwenda shule ya msingi ya sekondari, Njombe Sekondari, ilikuwa shule Njosi.
Njos.
Oh, unaifahamu.
Naifahamu.
Lazima.
Njombe Sekondari ilikuwa ni very prestigious school.
Yes.
Ilikuwa Tosamaganga, Njombe na Songea Boys.
Yes.
Uliingiaje form 1? Natamani ile hisia za umetoka darasa la 7 umechaguliwa katika kata nzima wawili. Nataka uniambie ile excitement ya kuingia sekondari Jos Secondary School. Ulikuwa unajisikiaje?
Ilikuwa very, very big excitement, very big one, kwa sababu ilikuwa ni mnafahamika kwamba yani wana sekondari na mnakutana watu wanatoka sehemu mbalimbali, mnaenda mnakutana pale, yani wote mnakaa kama ni cream.
Wana sekondari.
Kwa hiyo mnajiona kwamba nyinyi wenye bahati.
Nini kilikufanya upate max 147 kati ya 150?
Nilikuwa nasoma sana, nilikuwa nasoma
Nywila.
Bidii.
very, yani nilikuwa naweza kusoma usiku, yani nilikuwa nasoma sana, sio kwamba nina akili za ziada, yani I was always reading.
Kweli? Na nini kilikuwa kinakufanya usome sana? Mazingira yale yalikuwa nyumbani kwa ukiangalia, uko mdogo.
Msukumo, yani kwa sababu ulikuwa mdogo. Kwa nini? Yani nini kilikuwa kinakudrive? Unajua kuna mimi waga nawaambia hata wazazi pia, usimlaumu mtoto. Yani kuna wakati pia labda ule uelewa kwamba hiki kitu ni muhimu au sio muhimu, mwingine anakosa ule msukumo. Wewe ilikuwaje? Yani nini kilikuwa kinakupush mpaka usilale usiku unasoma wakati ni mdogo, pengine hata hujawahi kuona uzuri wa maisha ya mjini, labda kusema nataka yale.
Usome sana. Ya mjini umeme wenyewe ulikuwa hujai kuona.
What pushed you so hard?
Simu by that time zilikuwa zipo.
Mimi nadhani ni watu tunazaliwa na hulka. Hulka ya watu kuwa na vitu fulani ambavyo ukiongezea na juhudi vinaweza vikakupeleka mbali, kwa sababu ukiongelea kwamba labda ulisukuma na mzazi, kwa sababu mnakuwa wazazi wengi wanapenda watoto wasome na wanapush kweli, lakini kutokea kwamba mtu ukachagua kufuata ambacho wazazi wanakisema, bali pia kuna hulka ambayo mtu anakuwa nayo ambayo inakufanya unakuwa unafanya juhudi katika akili ya kawaida ukaweza kufanya kitu cha ziada.
Of course. Kuna, yes.
Kwa hiyo ninaweza mimi nikiniuliza ni nini kimesukuma, nadhani ni hulka ya umebahatika au umejiona huko hivyo.
Okay. Lakini sasa watu wengi tulikuwa tunaamini hizi shule Ilboru, Kibaha, special schools, tulikuwa tunaamini nyinyi mna akili sana. Yaani wewe hautumii hata nguvu, una akili tu umezaliwa nazo. Hem, tuambie watu tunaoamini kwenye maisha, nyinyi ambao ni madaktari bingwa, tunaamini wewe 147 wewe ulikuwa una akili sana wewe toka umezaliwa.
Mmefaulu my A za asili.
Siamini katika hilo. Ninafikiri hard work ndio inao make difference, kwa sababu
Okay.
Okay.
hata hiyo ukiongelea kwa mfano ukiacha kusoma kweli ufaulu.
Yes.
Na hata kwa mfano ukienda kwa mfano shule ya sekondari Kibaha, tulikuwa tunafika pale, of course tulikuwa tunachagua tu 24 nchi nzima kwa combination ambayo nilisoma mimi, ilikuwa ta CBA.
PC, CBA, CBA.
CBA. Mimi nilisoma CBA, sikusoma PCB.
CBA ndio nini sasa?
Okay.
Ni chemistry, biology na agriculture.
Chemistry, biology.
Ilikuwa pa shule moja nchini na inachukua tu 24 tu. Kwa unakuta wote lazima upate, yani sio chini ya A bila kwenda pale. Kwa unakuta mkifika pale wote wana tabia ya kuwork hard. Kwa unafika pale kama una tabia ya kuwork hard ukakutana na wenzako
Okay.
Yes.
mkaungana, unakuta mnaendelea kufanya juhudi.
Daktari bingwa nikukatize, daktari bingwa nikukatize.
Lakini
Kwa hiyo password au nywila ya kwanza kutoka daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Dr. Heri Mwandolela anasema ni bidii kwenye chochote, juhudi unachokifanya.
Bidii, juhudi.
Unapiga picha, bidii. Wewe ni mpishi, bidii. Wewe ni MC, bidii.
Yes.
Wewe ni mtangazaji, bidii. Wewe ni editor, bidii. Wewe ni mama nyumbani, bidii. Chochote ukitaka kikutoe kikupeleke.
Uwe mcheza mpira, uwe nani, uwe kiongozi,
Wewe cheza mpira, mchekeshaji, bidii.
kweli
bidii.
Hiyo tumepata nywila ya kwanza.
Nywila hiyo.
Karibu password.
Password.
Yeah, kwa hiyo nafikiri hiyo ndio msingi mkuu. Na tunakuta kama shule kama Kibaha kila mtu anasoma extra hard. Extremely hard.
Kwa kumbe sisi tulikuwa tunakaa huko usomi, unasema wale Kibaha wale wamezaliwa na miakili wale.
Wale wamezaliwa kumbe majitu yanasoma.
Utashindana nayo mijitu ina kesha inatia maji miguu kwenye maji.
Nafikiri selection, nafikiri hiyo selection kwamba okay, kama mimi nimesema hulka, watu ambao wanafanya juhudi, wanafanya vizuri kwenye masomo, then ukienda kwenye sehemu nyingine huwa mnakuta kuna competition na hulka bado ipo, kwa mnakuta mnafanya vizuri zaidi. Ukienda Muhimbili huko ndio oh,
Jesus.
huko you have to read and read and reread.
Sasa zetu mko mna akili zikoje? Maana kama sisi tu huku tumesoma tumeungaunga huku watatu somi sana. Muhimbili yote unaenda unasoma na kusoma.
Huko unataka kusoma, na kipindi hicho Muhimbili ilikuwa ni extreme competition. Kwanza mnachaguliwa watu 50 tu nchi nzima.
Kwenda Muhimbili.
Intake ilikuwa ni watu 50. Na wanaomaliza hadi wanaweza kawa 15.
Kuna drop out ziko za kutosha.
Drop ilikuwa ni kubwa sana kipindi hicho. Kwa hiyo you have to read and read and reread. Kwa hiyo kama unavyosema kwamba
That's how you make a precious gem. Dhahabu inakuwa dhahabu kwa kupita kwenye moto.
na unajua Harris, maswali ya Muhimbili au daktari huwa tuna choices tatu. Ni either ninajua au sina uhakika au sijui.
Au sijui.
Ukisema najua na ukapata na ukuwa awarded marks. Ukisema najua afu hujui unapata negative. Yani unachukua ile marks ya nyuma. Kwa hiyo ukiguess maswali na usipate, unaweza kaenda kuna total score negative.
Do.
Mimi nakumbuka tunaingia mwaka wa kwanza kuna mwenzetu mmoja alipata negative 6%. Kwa maana inabidi akeri huko mbele atakuja kuongezea marks akibahatika aweze. So I mean, so hard work I think is ndio kitu cha msingi kuliko.
Jamani, tumepata nywila ya kwanza hapa ambayo inatuchanganya kwamba ni hard work. Doctor, baadaye ukatoka ukaenda Muhimbili ukafanya hiyo masters na vile. Naomba tuambie password yako za kufanikiwa kufaulu mitihani. Kwanza ya kwanza umesema ni bidii katika umri wa utoto.
Kusoma.
Je, kule mwishoni bado inaendelea kuwa bidii?
Bado ni bidii, labda pia ni kuamini kwamba utafanya, kwa sababu unaweza kama una bidii alafu unakata tamaa in terms of kuamini kwamba utakuja kutoboa, unaweza kukuta unaishia njiani.
Kujiamini. Kufanikiwa.
Kwa hiyo ile focus na kubelieve kwamba despite njia ngumu kuna uwezekano wa kupita upande wa pili.
Lakini nitatoboa tu.
Huwa tuna waiga wazazi vitu walivyokuwa navyo na sisi tunatamani kuwa kama wao. Wewe wazazi wako wote walimu. Udaktari ukatoka wapi? Maana baba na mama walimu, na ongezeka na mimi natamani tu ningekuwa mwalimu labda chuo kikuu. Sasa wewe mwenzetu mpaka ukapita na kwa hiyo moyo ukaingia, nini kile kusababisha huu?
Ama wazazi ambacho katika ile very early beginning ni kuiga tabia ya ufanyaji kazi kwa juhudi. Wazazi wangu mimi wanafanya kazi kwa juhudi sana. Nilikuwa yani sijawahi kuona baba yangu ameamka kwa kuchelewa. Mama yangu sijakuwa na haja. Yani kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho unakiona, lakini nafikiri kadri unavyozidi kwenda sasa unakuja kugundua vitu ambavyo unavitaka. Kwa mfano mimi mpaka namaliza darasa la saba Henry, sikuwa nimepata mentorship ya maana ya nini kinachotokea huko mbele.
Yes.
Lakini kwa nataka tu ni faulu niwe moja ya watu ambao wataingia sekondari bora.
Kwa target ilikuwa ni kwenda sekondari bora.
Sekondari bora.
That was the mission.
Yes. Na hasa kwa mfano hiyo ya kwenda Kibaha, nilikuwa nataka nilitoka sasa O level kwenda A level, nilikuwa nataka niwe among 24 students kwenye nchi hii. Mpaka hapo nilikuwa sijui kwamba kuna udaktari, kuna vitu gani.
Sawa.
So hatukuwa na mwongozo ule ambao ni yeah.
Nywila ya pili ni maono na target. Unataka ufike wapi kwenye jambo lako. Unaweza kama haujui zaidi mbele unataka uende wapi, lakini unasema kwamba nataka katika nchi nzima mimi nataka niwe wakiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, nisizidi wa 25.
Na nilikuwa nasema ili usiweze kuchagua, yani wasishindwe kuchagua, lazima nipate A zote. Watashindwaje kuchagua?
Kwa sababu hiyo ndo benchmark. Hawatoki. Kwamba mwisho ndo hapo ceiling. Sasa mnamtaka nani?
Kama na A zote.
Maana ni malaika mnamtaka.
Nikaishia kukosa A moja katika score za.
Lakini you aim high, kwa sababu ndio maana wanasema uki aim high hata
Yes.
Kwa hiyo nikapata hizo A sita na B moja kwa
ukidrop do.
O level ile form 4, A 6 na B 1.
form 4. Yes, nilikosa A moja.
Jos.
Na bado alisikitika huyu bwana.
Sana huyu. Kwa design hizi lazima sikitika.
Lazima alisikitika. Yaani unakuta mtu amekaa ameshika kichwa. Ehe, vipi?
B, nimepataje B mimi?
Nimepata A. Hawa ni watu wa Kibaha huko na Waliboro ndo zao. Anasema ah bwana nimepata A zote nimekosa moja bwana.
Yaani halali eti sijui anabembelezwa.
Napata B bwana, wakati wewe huko umening'inia una D.
Wewe huko mzee, hali ni jojo.
Chimbo School of Thought, tunapiga story na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo anaitwa Henry Mwandolela, sio Henry, ni Heri Mwandolela, ili anatupa sasa nywila zake za kufanya mpaka alipokuwa amefika pale.
Heri
Dokta, sasa hivi wewe ni founder na CEO wa Heameda Hospital. Tupe pia hapo nywila zako. Unajua kwanza kuwa founder, mwanzilishi, ina maana lazima kuna process ulipita pale.
mwanzilishi. Yes.
Tunatamani hizo nywila, hizo password za wewe kumaliza miaka yako yoyote na kuajiriwa wapi na kuanzisha hospitali ambayo wewe ndio top.
Na anavyojibu hilo Harris pia atusaidie, kwa sababu kasumba kubwa sana imekuwepo mtaani kwamba watu hatuwezi kuanzisha vitu, hatuwezi kufanya vitu kwa sababu hatuna mitaji, unaona, hatuna support system, hatuna connection.
Ni ngumu sana. Wazazi wetu sio matajiri,
Tumetoka Iringa huko Njombe, sijui we kule, sijui tumetoka Mufindi, Guguno.
familia
Yeah.
Yaani mtu bwana mimi siwezi bwana.
Yeah.
Daktari, katika kujibu hilo la Harris, naomba pia ugusie hilo eneo, ukikumbuka zile harakati zako wewe kabla hujawa founder wa hii hospitali kubwa.
Sawa.
Ulipita wapi, ilikuwaje?
Yeah. Sasa labda hii niweke tofauti ya vitu viwili. Kuna issue ya kuwa daktari, alafu kuna issue ya kufanya kazi ya private, kufanya kitu kama hospitali.
Sawa.
Yes.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Exactly.
Unaweza kuwa daktari lakini usiwe interested au usiweze kufanya ambacho nimekifanya kutokana na aidha ni unataka nini au umeshindwa kufanya. Hiyo ya kuwa daktari ni njia ndefu ambayo nimekwambieni, lakini hii ya kufanya private enterprise na kufikia hapo, ninadhani inaanzia historia huko.
Huko.
Mimi kuanzia darasa la tano na la tatu kwenda la nne la tano, nakumbuka nilikuwa ninafanya biashara.
Dokta, yani unasoma kiasi kile na bado kuna muda ukipata unafanya biashara.
Unafanya biashara. Oh, password.
Kipindi hicho kijijini.
Kipindi hicho mimi ndio nilikuwa supplier mkubwa wa karanga shuleni kwetu. Hizi za kukaanga hizi unaanza kuzipaki na kuziuza, nilikuwa nafahamika kwa hiyo.
Sasa unapata wapi muda unasoma, unapata A's na bado.
Lakini pia nilikuwa nauza biskuti Harris, nilikuwa naweza kwenda kwa supply biskuti shuleni kwetu na shule za jirani. Mimi na mwenyewe nauza, lakini nawagawia wenzangu na wanakuwa nauza, wanakuja kunikuletea makusanyo jioni. Lakini pia nimefanya sana kazi ya ufugaji nikiwa shule ya msingi na kuuza wale mifugo sungura, nguruwe.
Sasa watoto bwana wanakaa tu nyumbani hata usikaranga.
Niuze karanga bwana. Wewe vipi bwana eh? Mimi siwezi kufanya mambo nifuge.
Kwa hiyo okay, yes. Lakini nilivyoenda pia sekondari, labda O level ndio si kabla mwingi sana kusoma, lakini nilivyokuwa Kibaha sekondari pia nilikuwa mpiga picha mkuu wa shuleni kwetu. Na nilikuwa na by the way, nilivyomaliza ile form 4 kwenda nyumbani nilikuwa nakaa mwaka mmoja ule.
Ulikuwa unaziuza hizo unani?
Kusubiri majibu.
Yes, mwaka mmoja mimi nilikaa nyumbani nika calculate mifugo gani naweza nikafuga haraka haraka, nilifuga nguruwe, alikuwa namba ya kutosha, nikafuga na sungura wengi, nikusimulia siku moja hadi niweze kufikisha mpaka sungura 400.
Yes.
Na nilikuwa na njiwa. Nilipomaliza
Hapo umemaliza form 4.
O level.
form 4 tulikuwa na kama mwaka mmoja na kitu hivi nyumbani.
Kijijini. Yes.
Wakati naenda ni A level, wale mifugo nikawauza. Mifugo niliuza, nilitengeneza bustani pia nikauza 400.
Sungura walifika 100, nguruwe,
Nguruwe nilifikia kwenye 20 na kitu hivi ndani ya mwaka mmoja.
njiwa,
Njiwa walikuwa wengi. Nilikuwa nafuga hata nikiwa shule ya msingi mpaka naenda A level, O level nilikuwa. Kwa hiyo nilipotoka O level kwenda A level nikauza wote, nilikuwa na burungutu la pesa ambalo mimi A level nijisomesha mwenyewe. Na nilikuwa na account yangu.
Yaani wewe form 5 na form 6 umejisomesha mwenyewe.
somesha
Na niliomba wazazi kwamba naomba nisilipie na nijilipie mwenyewe kwa sababu nilikuwa naona na uwezo.
Wewe O level vipi hapo? Wewe wa chuo, maana hiyo O level chuo.
chuo na boom. Wewe toka kwa hana boom. Hasa ulipata wapi ile mtaji ya kufuga sungura, nguruwe na
Kumbuka alikuwa anauza karanga bwana.
Tangu shule ya msingi nilikuwa nina
ile kuuza karanga, mtaji ulipata wapi?
kwa wazazi. Lakini wazazi wangu pia walikuwa wananiamini kwa sababu unajua mzazi wa pili.
Wewe ni mtu wa kwanza? Wa kwanza ni dadako.
Dada yangu, yes.
Okay.
Kwa hiyo wazazi walikuwa wanani provide, na ila nilivyotoka O level, ile wakati nini nilikuwa nikafanya kazi, nilishakuajiriwa kwenye kampuni ya chai. Kule Mufindi kuna makampuni ya chai, kwa nilienda kuajiriwa nikapata some amount na wazazi wakaniongeza kidogo nikaendelea na hizo.
Kwa hiyo ulikuwa unachuma chai ile au?
Mimi nilikuwa tulikuwa tuna ile kung'oa majani kwenye mashamba ya chai, kumwagilia.
Kung'oa hivi.
Kwa hiyo kumbe do.
Okay, so ile A level nilikuwa na account ya benki, nilikuwa of course nikanunua kamera, nilikuwa na kamera mbili, moja nilikuwa napiga mimi mwenyewe, nyingine nimempatia, nime subcontract kwa mtu. Weekend natoka Kibaha na kwenda mjini kuja kusafisha picha na wagawia watu. Kwa Niliendeleza biashara.
Kwani wajibu ya form 6 ilipata ngapi?
Unajua bwana, ulivyosema ulikuwa na akaunti ya benki, ulivyosema una akaunti ya benki O level, A level.
Nilipata 0.4. Yes.
Huyu bwana akaunti amelazimishwa chuo wakati anataka boom kwamba kafungua akaunti ndo tukuwekee.
Yeah, lakini huruka. Kwa hiyo nilikuwa na manage account yangu, nilipiga picha nilipotoka sasa A level. Nikarudi nyumbani kijijini kidogo, nikamwambia wazee mimi nataka kwenda mjini kutafuta. Kwa hiyo nilikuwa mjomba wangu mmoja Mbagala huko. Nikamwomba mjomba, akanipatia sehemu ya kuishi, nikafungua duka. Na mimi nimeshakuwa mfanyabiashara wa duka la ile duka la hizi
Bidhaa za jumla jumla hizi, reja reja, sorry.
yes.
Retail.
Nimeshakuwa, yani nilishakuwa na duka ambalo nafikiri limedumu mpaka nimeweza mwaka wa 5 Muhimbili, duka nilikuwa naliendeleza. Kwa hiyo hiyo nimefanya hiyo na Muhimbili pia niliendelea kupiga picha mpaka mwaka wa 3, nikakuta sasa mambo yamekuwa mengi ya shule, nikaacha picha nikaendelea na duka hilo. Lakini nilipomaliza internship,
Kwa picha ilikuwa unapiga kama sehemu ya kipato pia kujipatia
yes, of course, yani sio kwa ajili ya leisure, unapiga afu unauzia watu picha. Unajua zamani hatukuwa na kamera kwenye
Unauza, okay. Yes, yes.
Kwenye simu.
simu, lazima umiliki kamera.
Kwa lazima uhifadhi album, uwe na album na nini.
Yes, ndio unasafisha afu unauzia watu. Lakini nilipomaliza pia internship ile wakati nasubiri kwa nini, wakati niko internship nilifungua pia duka la dawa. Sasa nimeshakuwa daktari, nimefungua mimi nimekuwa duka dawa Kariakoo, ili Fizz Pharmacies. Nimefanya ile duka langu nimefanya vizuri sana. Lakini pia nilikuwa nina vibanda vya kuuza vocha. Zamani unajua vocha tulikuwa tununue kwenye nini?
Utamtoa ubongo mzee.
Tulikuwa vocha tununue kwenye nini?
Kwenye simu za
Kwanza za kukwangua
Za kukwangua.
kukwangua zile unaziona 500 buku
na kupigisha simu, unakuwa na simu,
Yes, kuna simu za kupigisha
100.
mtu anakuja anasema nitegee dakika 5, afu anapiga, afu namcharge.
nini.
Tulikuwa tunataka nini? Yeah. Kwa hiyo ile nimepiga, nilikuwa na vibanda vya kuuza, vya kupiga simu vitano hapa mjini. Kwa hiyo ile nilipomaliza sasa ile wakati nafanya masters in medicine, pia nilikuwa nimeshamiliki saluni.
No wonder.
Nimeshamiliki saluni tatu, moja Kariakoo, nyingine Muhimbili. Muhimbili ilikuwa ni moja kwenye geti la kuingilia pale, nyingine ndani ya Muhimbili. Nilikuwa na saluni za kunyoa hizi. So baada hapo tena duka dawa likaendelea. Baadaye sasa nimeshamaliza masomo ya masters ya kwanza, nikaenda master ya pili, ndio sasa nikaamua sasa kufungua clinic. Kwa hiyo hiyo ya Meda hospitali ina miaka 13 sasa hizi. Unaenda 14, lakini nilianza na clinic ambayo ilidumu miaka 7 ambayo nimeifanyia kule mjini, baadaye nikaja nikajenga ile jengo kubwa. Kwa hiyo ninafikiri ni ile hulka ya kutaka kutafuta na kutafuta njia za kupata mafanikio ambazo hazijaanza baada ya kumaliza Doctor of Medicine.
Kwa hiyo kumbe tuko yeah.
Ni kitu ambacho ni mwendelezo.
Ni way back.
Kwa mfano hata hiyo kuniuliza nilipata wapi mtaji wa kufungua duka Mbagala, nilikuwa kwenye akaunti yangu, nimeweza A level na NBC na akaunti na hela. Kwa hiyo nika withdraw some.
Ambayo hiyo hela uliipata kwa kuuza mifugo kijijini, ambayo ulikuwa unaifuga kwa muda mrefu.
Yes. Ile ilinipatia pesa nyingine.
Na hela ya mifugo alipata, alienda kuchimbia, kutolea majani baadhi na wazazi na support.
Mashamba ya chai. Yeah.
Kwa hiyo maana yake mimi naona kama ni kuna connection, kuna process fulani hivi
Mwendelezo.
Yes, sio kitu kinaanza tu.
mpaka hapa ulipofikia.
Nitaka niweke clear kwa sababu sio kwamba unafungua tu hospitali papo wakati umeshamaliza
Pa.
Kama uyoga.
Masters of Internal Medicine ndio unaenda kufungua hospitali. Sio, yani ni mwendelezo wa hiyo hulka ya kutaka kufanya hivyo vitu.
Sio kweli.
Kwenye maisha yako Dr. Mwandolela, okay, ukikutana na kijana ambaye ana complain, anasema kwamba bwana mimi sina mtaji, sina connection. Wewe unamwambia nini? Yaani ukiangalia wewe belief yako na harakati zako, nini unachoweza kukumwambia cha kumtibu huyu kijana kwa haraka?
Ninafikiri ni kweli tunahitaji mtaji, tunahitaji connections, lakini sio mwanzo wa, yani sio beginning ya kila kitu. Lazima uwe nawe pia unatafuta kwanza. Kwa mfano mimi nikwambia wakati naenda kufungua kliniki pale Upanga, katikati kabisa ya mji Upanga, nimeenda kutafuta ile sehemu ya kufanya biashara, sina hata shilingi moja, nina ile nia tu kwamba nataka nifungue kliniki.
Hukuwa na hela.
Sikuwa na hela kabisa.
Password hiyo. Nywila hiyo.
Hata shilingi moja, yani I'm not kidding. Nilikwenda kuna rafiki yangu mmoja wa sheria Malongo, namfahamu Apex.
Ni Mwalongo namfahamu, yes.
Nilikuwa nimeshaanza law firm, nikaenda nikamwona amepanga mahali fulani, nikamwambia vipi umepanga wapi? Akaniambia bwana nenda mahali fulani utapata eneo. Nikaenda pale kweli huyo mtu ananiambia eneo lipo, hata shilingi moja sina. Ndio basi nikaenda kutafuta, nikimpigia Harris atanipatia hela kidogo. Nikimpigia Henry atanipatia hela kidogo. Unaenda kumwambia mtu bwana naomba hela za nini, na unampa mpango wako. Anakwambia this is valid, something valid, anakupatia hela. Kama umempa shilingi 10 atakwambia nitakupatia shilingi 3 au shilingi 5. Kwa lakini usubiri kwanza upate mtaji, Alafu ukishajaa kwenye benki ndio ukafungue.
Unakusanya hivyo hivyo.
Unatakiwa uwe na ile nia ambayo ni ambayo haiishi, ambayo ukipata sasa pa kutokea ndio
Kwanza.
Nakwenda.
unaondoka hapo. Kwa hiyo
Perfect.
Asante sana. Hili ni Chimbo School of Thought na huyo ni Heri Mwandolela, alikuwa anatupa nywila. Kwa hiyo kama umefuatilia, kuna nywila kadha wa kadha ambazo zinaweza kukusaidia. Mimi ambayo nimeipata kwamba kumbe ukikaa usubiri watu waje wakubebe wakuingize sehemu imekula kwako. Nywila hii unajinyanyua mwenyewe kutokana na mazingira uliokuwa nayo, hata kama una chochote unaanzisha.
Utasubiri mpaka mwisho. Hata kama huna chochote. Wewe kuwa na nia tu.
Ameanzisha, bado yuko kijijini lakini bado amelima, ameenda kwenye, ameajiriwa kwenye duka la chai, kaokota chai, katengeneza majani, ile hela hakwenda kuitumia, ile hela akazalisha, akafanya kitu kingine. Nafikiri kama alikuwa amesoma kitabu cha nani?
Lakini pia ana discipline ya saving nilichomsoma. Yaani kwenye kuhifadhi akiba.
Umesoma, huyu amesoma, angeweza kusema nimekatiza, angeweza kusema amesoma Mtu Tajiri wa Babel. Mtu Tajiri wa Babel ameziongeza principle hizo za kwamba ukipata kitu chako nenda kaweke mahali ambapo fedha itazalishwa kwa faida. Kwa hiyo nywila hii jamani ndio hivyo, tunawaambia ni kwamba lazima ujue unachokifanya, unanyanyuka mwenyewe, unakimbia mwenyewe, lakini juhudi, nywila, nia dhati,
Juhudi, nia ya dhati, kuweka akiba, matumizi sahihi, kuthubutu, yote ameviweka.
nywila hiyo, nywila hiyo, nywila hiyo.
lakini kingine Henry ni kujitambua. Unajua watu wengi hawajitambui. Yaani hatambui yeye anataka nini. Yaani kwenye kutambua ni kwamba yani wewe ni nani, ungetaka, yani unataka nini kwenye maisha yako in terms of kufulfill ile purpose. Unaweza kuwa sio kutaka udaktari, lakini kwamba nataka mafanikio. Kwa sababu watu wengi hawajui, na hata ambao wanajua pia hawajiamini kwamba anaweza akafanya.
Yes. Unaweza kufanya, yes.
Nywila hiyo kujitambua, nywila hiyo kujiamini. Nimependa ile ya kwenda kutafuta sehemu, nataka kuanzisha kliniki, hela hata shilingi 10 sina.
Alafu hana hela ya kupanga.
Hiyo ni kujiamini kwa hali ya juu sana, ambapo wengi tunaogopa mpaka tunafikiri wewe una fedha kiasi fulani ndio uende.
Na Harris, exactly.
Kumbe unaweza ukaamua tu ukatoka na ukaendelea mbele.
Na wanasema the universe ina attract kile ambacho wewe una, yani unachokitaka, kuna namna universe ina communicate.
Yes. Law of attraction.
Nafikiri unakumbuka kuna kipindi Law of Attraction, Dr. Eli pia tulikuwa tunaongea naye kwamba wakati mwingine nia yani wewe nafsi yako na akili yako inawasiliana na universe.
Ya law of attraction.
At the end of the day utakutana tu na vigezo au na njia za wewe kukupitisha kufikia ndoto yako.
Ambao watu wanafikiri hiyo ni bahati sasa.
Yes, mtu anasema ni bahati.
Wakati sio bahati.
Kumbe ni process ambayo
Wewe confidence ya kutoka kuongea na mwenye nyumba una kodi, unaitoa wapi?
Oh, imagine.
Lazima universe itike yenyewe.
Asante sana. Tunamaliza nywila kwenye Chimbo School of Thought siku ya leo na Henry atupitisha hapo taratibu. Nywila ya kwanza umejifunza?
Ya kwanza bidii.
Ya pili
Amesema amini kama kuna mtu ana akili sana ila anaamini bidii.
bidii.
Kwa sababu hata ukiwa na akili una bidii it's nothing. Ya pili ni kujiamini, kuweka nia, kuthubutu. Ya tatu mimi nimeichukua hii, hakuisema moja kwa moja lakini kwenye maelezo yake amesema niliweka akiba. Kwa hiyo lazima ujifunze kuweka akiba, na kuweka akiba ni discipline. Yaani lazima uwe na nidhamu ya akiba. Lakini pia ujiamini na ujitambue, sababu inawezekana hujitambui au hutambui pia nini unakitaka, na vile vile huamini kama una uwezo wa kufanya hicho kitu.
Tumekupatia nywela za kutosha kupita Chimbo School of Thought. Asante kwa sababu tunajua hapo umetoka. Uko olevo, uko shule ya msingi, uko kijijini, uko chuo, unafanya masters, uko mtaani, unaweza ukafanya jambo lako ukiamua. Asante. Mimi ni Harris Kapiga, niko na Henry Mwinuka na alikuwa anatupatia hizo nywila, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo anaitwa Dr. Heri Mwandolela kutoka Hairmeda Hospital. Asante. Chimbo School of Thought. Baada ya kuwa tumepata utaifa, tumepata nywila. Kwenye nywila Henry pale mimi bado pananifanya nisikie vibaya. Yaani mtu katoka kijijini, yani mtu katoka kijijini, katoka Njombe.
Wamekufikirisha.
Alafu hajawahi kufika hata Dar es Salaam, amefikia Kibaha. Alafu ametoka Kibaha amemaliza form 6, anakuja zake Mbagala. Mbagala anakaa miezi mitatu anafungua duka. Jamaa ana saluni za kunyoa Kariakoo.
Hot spots.
Hotspots.
Maeneo yani yale sensitive, sio moja.
Kariakoo na sio moja, sio moja. Kenda Muhimbili tatu.
Tano alisema eh? Tatu
Muhimbili pale eti mtu unasoma Muhimbili hapo pale Muhimbili unatafuta kibanda mwenzako. Mwenzako umesoma tunaona vibuku, wewe unaona vi opportunity ya kufungua kibanda cha kunyoa. For real?
Na shule yake pia tight.
Yaani maana yake huna sababu ya kutokupambana.
Anasoma udaktari. Imagine.
Kwa sababu shule ngumu, una kila sababu ya kusingizia kwamba bwana shule ngumu, unajua hapa nikifocus sogea pembeni tunafeli.
Ni kweli.
Nani kakwambia?
Kwa maana hiyo jamaa, huyu jamaa angeajiriwa angefukuzwa tu kwa sababu asingeweza kukaa sehemu moja.
Dr. Mwandolela huyo hapa.
Kwa sababu kwamba moyoni paisha kuwa afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki. Basi tunaingia kwenye Double M kwenye mastermind, ambapo pia atatupigisha story kidogo pale kwamba alianzaje kuanza kusema sasa nimekwenda Upanga, nimemuuliza jamaa habari ya kwamba nataka kufanya hapa, alafu hela sasa kulipa, au mastermind ndio aliyokusaidia kutoa hela.
Yani maana yake tunaamini kuna watu pia nyuma ya mafanikio yetu, si ndio? Kwa kama wapo pia nyuma yako Dr. Mwandolela, unaweza ukawapa shout out.
Speak them.
Na unaweza ukasema kwa ufupi walikupitishaje? Yaani huyu alinivusha kwenye daraja lipi, huyu alinivusha daraja lipi? Yes.
Ya, nadhani nianze na nilikotoka nyumbani.
Sawa, kwa wazazi.
Ya, wazazi ni
Kwa mastermind wa kwanza, kama majina yako wape, waseme tu, wapige makelele na makofi yao.
Charity begins at home.
wazazi kwa mambo makubwa matatu. Moja, of course, kutuzaa na kutuleta duniani, lakini la pili ni kutulea, kwa kutusomesha, kwa sababu bila kusomeshwa pia huwezi kwenda kwenye njia nzuri.
Yes.
Lakini kikubwa kingine cha mwisho ni kuniamini. Unajua usipoaminiwa unaweza kila ukifanya kitu unakamatwa.
Unapigwa.
Na mimi wazazi wangu nimekuwa throughout nikiwaambia nataka kufanya kitu fulani, nakwambia unadhani kwamba utafanikiwa, na nikiwahakikisha kwamba nitafanikiwa nakwambia fanya. Hiyo katika level ya shule ya msingi, lakini hata O level, kingine wakati wa nini?
Hivi wapo hao wazazi?
Wakati wa kufanya maamuzi ya kuoa, nilifunga safari kwenda kuambia wazazi nataka kuoa, na akaniambia huyo mtu ambao nani umeshafanya kitu, umekuta kiko sawa, na nikamwambia sawa. Kama mfano sisi hatushauri chochote, take it. Na kingine kuna kipindi nitaka kuacha kazi hapa, nilipomaliza tu masters ya no, nilipomaliza degree ya kwanza, nitaka kwenda kukimbia kwenda Botswana.
Maanake siku hizo kulikuwa kuna
Kipindi hicho kwa kuna
Ya, nishajaza kila kitu na siku tatu kabla ya kwenda nikatapeliwa.
madaktari kule walikuwa na
Na kwa hiyo safari yangu Botswana ikaishia hapa, ndio ikabidi niingie kwenye masters of international. Lakini what I want to say ni kwamba kabla ya kwenda nilikuwa nakwenda
alikutapeli kichwa chini, alikuwa na kichwa.
kwa wazazi, nikauza wazazi nataka kufanya maamuzi ya kwenda nje ya nchi. Do you bless it? Wanasema umekagua kila kitu, umekuta kiko sawa. Kama kiko sawa uende.
Nenda.
Wazazi wako kijijini, lakini wewe unatoka mjini unaenda kuwaambia kama wanatoa baraka zao.
Hapo kijijini. Yes. Yes. Katika yule la kwenda Botswana, lakini hata
Hii kama ni nywila hivi.
Yeah. Hiyo ni nywila.
Hii kama ni zaidi ya mastermind, hii nywila hii hapa.
Sasa mastermind, hiyo ni nywila hiyo.
hata kutaka kuoa la kusafiri.
Aturudi si nyumbani.
Kwa hiyo nini?
Wapi? Juu kwa juu umekutana na washikaji muondoke.
Unajiamulia tu.
Kwa hiyo wazazi wakikuamini wanaweza kukupeleka mbali sana, lakini wakikubeza na
Sasa tunaona kama wazazi labda wako hawajasoma sana, wamezeeka.
Wazee wao wamezeeka bwana. Mimi nimekuja town hapa.
Kamuulize mzazi wa nini? Mambo tunafanya mwenyewe tunaondoka.
Mzee nini bwana? Mzee mimi nampa taarifa tu.
wakitia mashaka na wasipokusapoti na kuamini, unaweza usiende mbali.
Imekula kwako. Bonge la nywila.
Yeah.
Nywila kubwa sana. Na hiyo tunaipuuza sana siku hizi vijana.
Kwa hiyo mastermind ya kwanza wazazi. Lakini pili nimebahatika kwenda kwenye shule ambazo walimu pia wametulea vizuri. Hasa hao ni wengi, lakini grupu zima la walimu wametulea vizuri sana na tumeweza kwenda.
Vizuri.
Yeah. Nyingine ya muhimu Haris ni mke. Baada ya maisha yote ya shule na wazazi, ukiingia kwenye maisha ya ndoa alafu usipate mtu ambaye atakusupport, hutakwenda mbele.
Wasawa. Hasa wewe huyo mke ulikutana naye katika hizi harakati za kusoma hapa Kibaha, hapa Muhimbili au India wapi?
Muhimbili.
Okay. Kwenye ile haso ile ya miaka 5 ile ya kwanza.
Yes. Hapo nilikuwa nafanya biashara, nasoma na kutafuta mke pia.
Naye alikuwepo. Wow.
Okay, so mke nafikiri ni mtu ambaye wa muhimu sana kwenye mwenza, kwa sababu unaweza kukuta wewe una maono haya,
Mwenza.
Na yeye yuko huku.
aidha akabeza au akakata tamaa au akatengeneza au akaweka leakage kwenye nini, kwa ukuta hujaenda kabisa.
Au kawa anafanya vurugu tu nyumbani ya kusupport. Yes.
Kwa hiyo mke, as long as umeingia kwenye maisha ya ndoa, mke sahihi, mke ambaye ni supportive ni sana, yes.
Ni mastermind.
Labda wengine ni watu ambao ni mifano ya kuiga, watu wanaofanya biashara, wanaofanya vizuri kwa maisha. Hapa naomba ni spot mtu mmoja wa muhimu ambao Haris unamfahamu, Mzee Reginald Mengi, Mungu amrehemu.
Karibu sana.
Amin.
Huyo alikuwa ni mentor wangu mkubwa sana. Niliona naye nikiwa form 5 Kibaha Sekondari, alikuja kama mgeni rasmi kwenye shughuli ya wale waliokuwa wanamaliza form 6.
Uko form 5.
Mimi niko form 5.
Okay.
Nilikuwa nafanya maonesho kwenye Kibaha Sekondari, tulikuwa tuna maabara nzuri sana.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya maonesho kwenye maabara ya kisayansi ya Ya Kibaha, yeye akaja kuangalia pale.
Ukamuelezea. Unakumbuka ulieleza gani siku hiyo?
Nikamwelezea. Yes, ilikuwa ni kueleza kuhusu mambo mengi, lakini siku hiyo kati amekuja pale ilikuwa ni Snakes of Kibaha. Kwa hiyo kuna manyoka mbalimbali wa Kibaha ambao wamekaushwa na wamewekwa kwenye maabara ya biology. Kwa akawa anashangaa pale, mimi namuelezea, tukapiga naye picha. Ile picha nilikuwa nimekaa nayo miaka 22. Nilipokuja kuwa mkubwa kwa baadaye tukaonana mahali fulani akija kutaka huduma yangu, nikamuonesha ile picha.
Amekunja uso. Alikuwa anawaza kwingine, amerudi. Aliposikia hiyo picha amepiga miaka 22 imekaa.
Akashangaa. Akashangaa. Akashangaa sana, tuka reconnect na akaja kwangu.
Sasa ulimpataje? Kwa sababu kama ulikuwa kwa form 5 ukamuelezea ukapiga naye picha, alafu ile picha ukaitunza for
Miaka 22.
Nilikuwa nafuatilia mienendo yake, he was very close to me in terms of follow up.
22 years.
Nilikuwa na follow up.
Hata kama hamjuani kwa kuongea.
Lakini nilikuwa na follow up, najua anachokifanya, nilikuwa najua mtu anayefanya juhudi, nilikuwa nafahamu mtu ambaye ana mafanikio. Mpaka alipokuja nikaja kwa nimeshakuwa daktari wa moyo tayari. Tukaja tuka reconnect na alikuja of course kuchukua huduma kwenye.
Ulijisikiaje mtu ambaye ulikuwa unamuadmire, unamfuata siku zote, alafu wakati ulikuwa small boy amekuja, unakuja uje umuattend alafu nilikuwa ni dream yako.
Umekuja na ni mtu mkubwa.
Na nilipojua kwamba anakuja kwenye appointment siku hiyo ndio nilitembea nayo picha yangu. Alipokuja pale baada ya kumuona nimeshamhudumia, tumeshamaliza.
Na alijuaje wewe, alijuaje kama ni daktari wa moyo? Nani alimfaa?
Hakukukumbuka bila shaka.
Hawezi.
Obvious.
Alikuwa anijui.
Kidato cha 5 mpaka mtu ameshakuwa daktari.
Yeah, alikuwa anijui. Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta daktari wa moyo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wakampoint kwangu.
Law of attraction
Yeah, kwa hiyo
What goes around? The word goes in the cycle.
comes around. Yes.
Ndio maana nilikuwa nasema alimkumbuka. Swali langu lilikuwa Dr. Mengi walikutana kule, waliachana vipi? Sijui umeelewa.
Kwenye picha.
Amekutana na huku, huyu anamhudumia. Sijui umeelewa hali sio hiyo logic behind.
Yeah, the scenario.
Kwamba kule huyu alikuwa ni kijana mdogo, ana of course yule alikuwa kwenye dominant position, huyu alikuwa huku wamekutana, huyu anahitaji huduma, lakini ni miaka 22.
Katoto.
Kwa hiyo unaweza ukamfanyia mtu uzuri au ubaya after a very long time, unaweza ukaja ukaangukia mezani kwake.
Oh, vikaenda, vikazuka, utakoma kuringa.
Uwe makini.
yeah, kwa hiyo
Ulivyomfanyia umemtibu, ulikuwa unatembea na picha yako.
yeah, nikamwambia mzee unaona hii picha? Akaichukua alisimama akasema, my God.
Kaiangalia. Jamani.
I was a young man with black hair. That's why
Maskini. Wakati alikuwa ameshakuwa mzee.
alishakuwa mtu mzima.
Hey.
Chi.
Kwa hiyo then tukawa
Imagine Mengi alikuwa hata kwenye graduation yangu ya form 4 alikuwa mgeni rasmi. Nipiga picha kisa nimepoteza.
Wewe utunzi bwana vitu.
Kwa hiyo tukawa tume reconnect na baada hapo tukawa friends. Amenikaribisha nyumbani kwake zaidi ya mara 5, tumekaa nyumbani tumeongea, nimeenda pale ofisini kwake mara nyingi na nikamwambia kwamba kipindi hicho ninajenga hospitali. Nikamwambia najenga hospitali, kwa hiyo akawa kila wakati anani encourage, ananifuatilia, anaulizia umefikia wapi, umekwama nini, usikate tamaa. So he was pushing me.
He was pushing you, yes.
Mpaka muda ulipofika wakati wa kufungua ile hospitali nilimuita kama mgeni rasmi kwenye ile na alitupa mileage kubwa sana.
Wow.
Alitupa mileage kubwa, alikuja pa vyombo vya habari, ilikuwa ni siku kubwa.
Safi sana.
Kwa hiyo alikuwa ndio alikuwa MC wetu pale.
Na mimi nilikuwepo pale. Nilikuwa MC. Kwa namwangalia mzee Mengi the late.
Yeah,
Tajiri wa Bongo huyu.
kwa hiyo wale ni watu ambao kwa kweli mimi wameniinspire na nafikiri hii ndio nguvu ya kutafuta watu ambao wanafanya vizuri kwa sababu wanakufanya uende unaona alikuwa si atusimulia wakati alipokuja kwenye shule ya sekondari kwamba alikuwa ameanza humbly, alikuwa na assemble hizi
Wanakupa motivation, yeah.
Peni.
kalamu, alikuwa anatengeneza hizi kiwi kwa kutumia mkaa na vitu vingine. Kwa hiyo tulikuwa kumbe hichi kitu kinawezekana, unaweza kwa mpaka tunakuja kukuta ameshakuwa mtu mkubwa. Tunaona alituambia kwamba amefika kwenye humble beginning na alikuwa anatuambia kwamba
Yes. Usikate tamaa, yeah.
Usikate tamaa.
kwa hiyo kwenye group la watu ambao wamefanikiwa kweli, huyo ni mtu mmoja ambaye naweza nikampoint kwamba alifanya sana kunisukuma na kuweza kwenda kwenye level nzuri ya mafanikio.
Yeah.
Wonderful.
Mastermind kwenye Chimbo School of Thought siku ya leo tukiwa tunapiga story na Dr. Heri Mwandolela. Amesema wazazi wamekuwa ni mastermind kwake kwa sababu alikuwa amemwambia vizuri. Sasa wewe watoto wako walikuwa nao wanaweza wakakiiga kitu gani kesho na kesho kutwa. Lakini kadhalika walimu walikuwa wamemfundisha amekuwa vizuri, lakini kuna watu ambao walikuwa na admire wanaofanya vizuri kama the late Dr. Reginald Mengi pia alikuwa amemwona amefuatilia. Kwa hiyo kama alichosema Henry Mwinuka kwamba wakati mwingine tunakutana na watu tunaona they are nothing to our eyes, kwa sababu ni they are small boys, hawana cha kutuongezea, lakini kumbe hawa miaka 10, 20, 30 na kuja kuangukia kwenye mikono yao. Kwa hiyo tulichokifanya kama tumefanya kizuri, ina maana watatupokea kwa shangwe sana. Uchungu na mabaya tuliyofanyia leo, wakija kutupokea hatuna uwezo tena wa kufanya kwetu, watatuangalia kwa majicho fulani hivi.
Yeah.
Wanaweza hata wasitake serious sana kwa vitu ambavyo tumefanya. Tujifunze pia kufanya wema kwa watu.
Sure.
Wakati tunamaliza maliza chimbo yetu siku ya leo, bwana, hospitali ya Madam kuna mitambo Nafikiri kwa Tanzania nzima unaweza kuwa ni mitambo mitano, misita ni correct au nimekosea, ya kuzibua mishipa ya moyo, ambayo hiyo mitambo ni ya gharama sana, haipatikani ovyo kwenye hospitali.
Yes. Ndio.
Sasa kwenye hospitali ya kwetu Heameda, wewe ukiwa ni mmiliki, tunao huo mtambo,
Ni kweli.
hela za kununua, connection ilikuwaje wakati tunamaliza?
Nashukuru. Hii RC mtambo unaitwa Cardiac Catheterization Laboratory.
Mwambie huyo kwa sikiza, ndio huyo ndio mzungu.
Kwenye hapo ndo utaki. Umesikiliza muda wote, ilipofika mambo ya kadi yake sijui kitu gani gani umegeuza huko.
Ukajua tunageuzia huko.
Ukanirushia msala.
Wewe si ndio mwenyewe.
Nipe mimi napokea.
Huu ni Cardiac Catheterization Laboratory au Cath Lab.
Catheterization Laboratory.
Huu ni mtambo wa laboratory.
Turudie cardiac catheterization laboratory.
Nirudie mimi, urudie wewe.
Rudia wewe.
Nini? Staki.
Sema simply Cath Lab.
Angusha ulimi hapo.
Cath Lab.
Cath lab.
Cath lab.
Ai, naiweza.
Hapo atacheza nayo hiyo.
Cath lab. Hiyo inacheza nayo cath lab,
Huu mtambo ni mtambo wa high au top level kwenye upande wa mambo ya matibabu ya moyo. Ambacho nakifanya ni kwamba unaingia kwenye moyo bila kufungua kifua, unatumia mishipa ya damu mikubwa aidha wa mkononi au wa kwenye mguu, hapo kwenye paja kuna mshipa mkubwa. Ukiupuncture unaingia na small wires na tubes mpaka ukaingia kwenye moyo. Kule unaweza kufanya mambo mengi sana kwenye moyo. Unaweza kama ukagundua mishipa ambayo imeziba kwenye moyo, lakini pia unaweza kutumia teknolojia hiyo hiyo kuzibua ile mishipa kama imeziba. Lakini ndio mtambo huo ambao unatumika kuweka pacemaker. Kama kusikia pacemaker ni vifaa ambavyo vinawekewa kwenye moyo, moyo ambao una matatizo ya mapigo ya moyo, kama yako too slow au
Okay.
Yuko very fast.
yana milipuko. Moyo unaweza kuwa unakosa mpangilio, ukapiga pa, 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 pa. Sasa ile ni hatari. Kwa hizo pacemaker ukiwekea hicho kifaa kina monitor ya mapigo ambayo ya mabaya, kikiona yanakwenda vibaya kinayakata, wewe unabakia salama. Lakini mtambo huo pia unaweza kutumika kuna watu wanakuwa na shida ya moyo mkubwa na moyo unakosa nguvu ya kusukuma damu, kwa tunawekea hiyo pacemaker maalum inafanya moyo unapungua size na unaongezeka nguvu ya kusukuma damu. Kwa hiyo mtambo huo kwa hapa nchini kwetu sasa hivi ni sisi ni watano. Wa kwanza huko Muhimbili, wa pili upo hospitali ya Aga Khan, wa tatu kwenye hospitali ya Saifi, sio kama nilivyo kutaja hospitali, lakini
Yes.
Sawa.
mwingine upo Dodoma hospitali ya serikali.
Na kwako.
Na sisi ni watano.
Oh, that's huge.
Sasa ukiongea hapa Muhimbili, Dodoma ni serikali, Aga Khan ni Saifi, ni watu
Private.
Private.
wetu wenzetu wa nje, wamiliki wa Tanzania wa kutoka kijiji cha Kibaoni Mufindi, wazalendo ni sisi.
Hongera.
Kwa hiyo ni mtambo ambao
Hongera sana.
Big up sana.
unafanya mapinduzi makubwa sana. Sasa tumeshafanya procedures zaidi ya 25 tangu tumeweka, na una save big cost kwa watu, kwa sababu mtu mimi nimekuwa na refer wagonjwa sana kwenda India na sehemu zingine kwenda kufanyia hizo procedure. Kule wanapata gharama kubwa sana za procedure yenyewe, kununua hivyo vifaa, lakini kusafiri na kujitunza yeye, yeah, accommodation ya.
Na mambo mengine accommodation na nini na vyakula.
Kwa hiyo tuna save big, big time kwa upande wa cost.
Yeah.
Kwa hiyo tuko proud kwamba sisi tumekuwa wazalendo wa kwanza kumiliki na kuendesha huo mtambo kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, maisha yenyewe, lakini gharama kubwa pia.
Wazawa. Safi.
Tunakushukuru sana kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi. Unaweza pia ukatembelea mahali kadha wa kadha na ikawa vizuri. Unaweza ukatufuata kwenye mitandao ya kijamii, inafahamika kwenye Instagram Chimbo, kwenye Facebook Chimbo, kwenye TikTok Chimbo Podcast pia kwa ajili ya kusikiliza zaidi. Unaweza ukasikiliza Chimbo na ikawa ni vizuri zaidi wakati tunamaliza maliza hiyo siku yetu nzuri sana. Lakini pia kingine kikubwa ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukatuandikia kwenye email yetu info@chimbodevelopmentfoundation.org, lakini pia unaweza ukatembelea website ya kwetu www.chimbodevelopmentfoundation.org. Wakili msomi amenyauka hapo na kuangalia, lakini pia haya ndio maisha tuliyokuwa nayo siku zote, tunajifunza kile inapokuwa imeitwa leo.
Yep.
Mambo machache wakati tunamaliza, labda ambapo umekutana na kijana yuko Muhimbili, mwaka wake wa 5, ana maono yake makubwa sana, lakini kuna kijana ambaye yuko nyumbani Alimaliza Muhimbili au sio Muhimbili tu, mahali pengine popote, kuna daktari yupo.
Popote, chuo chochote.
Au kuna kijana mwingine ambaye yuko tu hajaenda shule.
Au hajaenda chuo ila yupo.
Hajaenda chuo yuko Na akikuona wewe umetoka Kibaoni, Mufindi kule wapi na umefika hapo unamiliki ile hospitali, ungeweza kuzungumza naye nini wakati tunamaliza kwenye wawe ndio mastermind wao, wewe mastermind kwa wao?
Au shule, ya.
Ya, labda kwa vijana ningeweza kushauri kwamba kwanza, kama umekuta umepotea njia na hujui kwa kwenda, tulia, alafu ujireset mwenyewe, uangalie nini ambacho unaweza ukakifanya katika mazingira yako, katika zile nyenzo au vitu ambavyo vinakuwezesha kuweza kufanikiwa katika mazingira yako. Kwa hiyo ni muhimu ku reset na kuweza kuona unatakiwa kufanya nini kwa wakati huo. Lakini ukisha reset ujiamini. Ujiamini ambacho unakifanya, na ukijiamini maanake yani usikate tamaa. Kila wakati forge forward ukiamini kwamba unapita, utapita ambako unataka kwenda. Lakini cha tatu ninafikiri ni kuzuia kukaa ndani ya box. Inatakiwa uangalie dunia sio tu masomo ya darasani, dunia sio tu ku cram alafu na kuproduce yale maandishi kwenye karatasi nyingine, alafu ukikopi exactly ambacho ulikiandika kule ndio unaambiwa kwamba una akili. Ni muhimu kufunguka, kuangalia dunia inataka nini, kuangalia watu wengine wanataka nini, kwa sababu pia jamii za sisi ambao tumeenda vidato, watu tunajifungia, tunaongea mambo yetu ya physics, chemistry, biology na vitu vingine. Hatujui kwamba dunia ni zaidi ya hapo. Huwezi kupotea
Dunia ni zaidi ya physics na biology na chemistry.
Yeah, na unaweza ukapanga muda ukafanya hizo chemistry na biology na zingine, sio kwamba ni vitu vibaya, lakini ujue kwamba dunia ni zaidi ya hiyo na unaweza ukafanya vizuri kwenye nje ya dunia. Na actually ukiongelea kwenye uhalisia wa dunia ni kwamba uwezo wako wewe kucombine yale ya darasani na dunia inataka nini ili kuweza kwenda pamoja, kwa sababu mwisho wa siku hata unayoyasoma lazima yarudi yakasaidia jamii. Kwa kama utasoma alafu utajifungia kwenye box, jamii inakuwa haifaidiki na ambacho unakifanya inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo hayo ndio nafikiri ya muhimu kuambia vijana ili kuweza kwenda mbele. Purpose ya dunia kwetu sisi duniani hapa ni kufanya mambo ambayo yanakufanya usaidie jamii na kuwepo kwako duniani kuwe kuna manufaa kwako mwenyewe, lakini kwa wengine, sio tu unakuwa na mtu ambaye umejifungia na manufaa either mwenyewe uyapati na hata wenzako waliokuwa wakuzunguka hawayapati. Hayo ndio ambayo ningependa kuambia vijana.
Daktari amemaliza Harris. Mimi ni nani niongeze neno baada ya maneno hayo mazito?
Hatuna la kusema.
Hatuna la kusema, daktari kamaliza. Kikubwa tunawapa shout out watu wanaotufuatilia kupitia Chimbo, waendelee kutufuatilia, mambo mengi mazuri yataendelea kuja.
Anapatikana kwenye Instagram account ya kwake kama @Henry
Mwinuka ESQ, Facebook pia pamoja na Twitter.
Asante sana, mpaka wakati mwingine Mungu atakapotujalia. Kwaheri.
Ladies and gentlemen,
Karibu kwenye chimbo lenye mapinduzi ya fikra yenye malengo adhimu na mbinu nyingi za kuwa shujaa katika kila unachofanya.
See, this is good right here.
Chimbo School of Thought.
Get in the know, come on and get